Anasema mmesikia ya kwamba imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
That it has been written, don't commit adultery. But I tell you, whosoever looketh at a man to lust has already committed adultery in their heart.
Iliandikwa kila mtu atazamaye mwanamke,
It is written, whoever looks at a woman, because it's the man who begins.
maana mwanamume ndiye huanza kwanza. Hivyo hivyo kila mwanamke atazamaye mwanamume kwa kumtamani
That's the same way every woman who looks at a man lustfully
ameshazini naye moyoni mwake,
has already committed adultery in their hearts.
hukumu itakuja.
Judgment will come upon you.
Amen.
Amen.
Ndio wengi mnahukumu, mwashindwa, mimi sikufanya laana hiyo.
That's why so many of you are condemned. You feel that you haven't done the curse.
Vile watu wanashuhudia walienda sijui wapi na wapi, misitu gani, mimi sikuenda huko.
The way people testify, and I haven't gone to those areas, but your thoughts are so dirty.
Lakini mawazo yako yalikuwa machafu, ulikuwa ukatazama, unawaza na kuwazua, hata wafanya kuchukuliwa na usingizi, ufanye kujiona umeshalala kwa sababu ya mawazo mengi.
When you look, you think and think, and then you're taken off by sleep, and you see yourself have already fallen asleep because of so many thoughts.
Amen.
Amen.
Pepo anakupa tamaa nyingi za njia nyingi za kujitotezeleza, lakini wajivunia mimi sijui mwanaume.
And the devil gives you so much lust with so many ways of fulfilling yourself. But you say that you don't know a man.
Aisha. Haleluya.
Hallelujah.
Basi ungetubu, mimi ni mzinifu mimi, na useme ile kweli, ilikuwa nikatumia njia hizi na kuwaza hivi na kuwaza hivi na kuwaza hivi, niombeeni Mungu anisamehe, aniponye.
Absolutely. You could have confessed that you're an adulterer and you say the truth. I used to do this and that. Pray for God to forgive me and heal me.
Ungepona kitambo.
You could have been healed a long time ago.
Haleluya.
Hallelujah.